Maandiko yetu ni yale yale, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 na mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Unaweza kusoma nyuma yangu, itakuwa vizuri zaidi, kwa nguvu zaidi, na Bwana atakubariki. Amen. Piga kelele, sema mche Bwana Mungu wako, mtumikie yeye, ambatana naye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako, yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo hayo makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Tutarudia tena, mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako, yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo hayo makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Sema amen. Hayo ndiyo maandiko yetu ya msingi ambayo tumekuwa tukipita nayo tangu siku ya kwanza ya wiki ya darasa letu. Tunamshukuru Mungu kwa taarifa ya habari iliyosomwa hapa kanisani leo. Kwanza inatusaidia kufanya prophecy kwamba tutakuwa na studio za NCC siku moja, ambazo zitakuwa ni studio kubwa kabisa za kupendeza na kumtukuza Bwana. Lakini namna ambavyo taarifa ya habari imeandaliwa vizuri sana kwa ustadi mkubwa sana unaotoa ufafanuzi wa mambo mengi ambayo Mungu anayafanya hapa kanisani. Unaweza kumpigia Bwana makofi ya shangwe kwa hayo, ili kutoa majawabu kwa watu wengi ambao wamezoea kuona miujiza inayofanywa na Yesu Kristo siyo ya kweli. Lakini ningependa nikwambie kwamba miujiza inayofanywa kanisani hapa ni miujiza halisi na inafanywa na Yesu Kristo mwenyewe. Narudia, miujiza inayofanywa kanisani hapa ni miujiza halisi na inayofanywa na Yesu Kristo mwenyewe kwa utukufu wake mwenyewe. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo ningependa sana kukusisitiza juu ya jambo hilo, kama ambavyo watu wengi ambao wanatumiwa na shetani wanataka kujaribu kupambana na ukweli wa miujiza inayofanywa na Yesu Kristo kwamba siyo miujiza ya kweli. Nyinyi wote hapa ni mashahidi ya miujiza ambayo inafanywa na Yesu Kristo hapa kanisani. Na sisi hapa hatuhitaji kumpanga mtu yoyote eti aonekane ameponywa wakati hajaponywa. Hatuwezi kufanya ujinga wa namna hiyo katika nyumba ya Bwana. Kama hujaponywa au hujaponywa. Kama Yesu haponyi tunasema haponyi, ndio kweli. Lakini kama anaponya tunasema kwa nguvu zote Yesu anaponya. Nisikie kanisa zima mkisema Yesu anaponya. Yesu anaponya. Tena anaponya kweli kweli.
Lazima ukweli huo ubaki namna hiyo. Sasa hatutaweza kurudi nyuma kabisa kule ambapo tulikuwa katika mstari wa 20. Tuliona jambo la muhimu katika darasa letu, Mungu wako. Katika sikukuu hii ya wanawake tulikuwa tunajifunza juu ya Mungu awe Mungu wako, na mkazo mkubwa kabisa ambao tulianza nao ni lazima kama wewe ni Mkristo na umekusudia kuishi maisha ya Kikristo, basi inakulazimu kuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mungu wako. Lazima uwe na uhusiano wa kibinafsi na Mungu wako. Umfanye Mungu ni Mungu wako, asiwe Mungu wetu, awe Mungu wako. Na wewe uwe na uhakika juu ya hilo kwamba unao uhusiano uliothabiti kati yako wewe na Mungu wako. Na hilo ni jambo la muhimu sana kwa mtu yeyote anayetaka kuwa mcha Mungu. Na hilo litakusaidia kuwa na msimamo wa tofauti na watu wengine kunapokuja masuala ya mahusiano yako na Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Na huo ndio ulikuwa mkazo wetu. Fanya uhusiano wa kibinafsi kati yako na Mungu. Wewe ujulikane na Mungu na Mungu akujue wewe. Wewe ni mtu wake, yeye ni Mungu wako. Hilo jambo litakusaidia kuepukana na masumbufu yanayojitokeza katika kizazi chetu cha leo. Unaanza uhusiano wako na Mungu kwanza kabla ya muujiza, kabla ya baraka, kabla ya matendo makuu ya Mungu, kabla ya Mungu kuwa fahari yako, lazima kuwe na ushirika wako na yeye ulio thabiti. Natumia dakika chache tu leo kwa sababu tumezungumza mambo mengi. Tuliona faida za kuwa mchaji wa Mungu katika mstari wa 20. Faida za kuwa mchaji wa Mungu nitasema tu kwa haraka sana bila kusoma maandiko. Nitakupa maandiko yake ili tuunganishe vizuri kabisa na sehemu yetu ya mwisho leo ya darasa. Tuliona faida ya kwanza ya kuwa mcha Mungu ni kwamba unapata uzima wa milele na kuepukana na mtego wa mauti. Faida ya kwanza ya kuwa mcha Mungu, naongelea mstari wa 20, kile kipengele cha kwanza kabisa, mche Mungu. Kwa nini Mungu anatuhimiza tumche yeye? Kwa sababu ziko faida zinazoambatana na uchaji wa Mungu. Faida mojawapo ni kuwa na uwezo wa kupata uzima wa milele na kuepukana na mtego wa mauti. Mithali 14 mstari wa 27. Mithali 14:27. Faida ya pili, kumcha Mungu kunafungua mlango wa maarifa. Biblia inasema katika Mithali sura ile ya kwanza na mstari wa 7, Kumcha Mungu kunafungua mlango wa maarifa ya kimungu kwenye maisha ya mtu. Mungu anataka tuwe na maarifa yake ili tuweze kufanikisha makusudi yake. Mithali 1:7 utaona wazi kumcha Mungu unafungua mlango wa maarifa. Na Danieli sura ya kwanza mstari ule wa 17 hadi 20. Lakini faida ya tatu, kumcha Mungu unapata hekima. Hekima ya kusema, hekima ya kuamua, hekima ya kutenda, hekima ya kusikiliza, hekima ya kuangalia. Katika Zaburi 111 mstari wa 10 utaona watu wanaomcha Mungu ni watu wenye maarifa, ni watu wenye hekima. Na maandiko yanasema waziwazi ni watu wenye akili njema. Uchaji wa Mungu utakufanya uwe na hekima na akili njema, uweze kuyaangalia mambo kwa hekima ya kimungu, uweze kusema kwa hekima ya kimungu, uweze kuamua kwa hekima ya kimungu, uweze kutenda kwa hekima ya kimungu, uweze kusikiliza kwa hekima ya kimungu. Unahitaji kuwa mcha Mungu. Mwambie jirani yako, jirani, mwambie jirani, umependeza vizuri sana, lakini jifunze kumcha Bwana ili uweze kupata maarifa, uweze kupata hekima. Mungu atakubariki kwa hayo. Ndiyo sababu ya nne ama faida ya nne ya kuwa mchaji wa Mungu. Biblia inasema mchaji wa Mungu siku za kuishi kwake zitaongezeka. Ukiwa mcha Mungu, siku za kuishi kwako zitaongezeka. Ukiwa sio mchaji wa Mungu, siku za kuishi kwako zitapunguzwa. Maandiko yako wazi namna hiyo. Kwa hiyo, kwa nini watu leo wanakufa mapema wakiwa bado vijana? Ni kwa sababu ya kutokuwa wacha Mungu. Mithali 10 mstari wa 27. Ukiona maandiko hayo utashangaa sana. Kumcha Mungu kutaongeza siku za kuishi, kutokumcha Mungu kutapunguza siku za kuishi. Tano, kumcha Mungu ni ulinzi kwa watoto wako. Kumcha Mungu ni ulinzi kwa watoto wako. Mithali 14 mstari wa 26. Mithali 14:26. Kumcha Mungu ni ulinzi kwa watoto wako. Kama wewe ni mcha Mungu, watoto wako hawatapotea. Yaani hata kama utaondoka mbinguni, watoto wako hawatapotea. Sita na mwisho, kumcha Mungu ni utajiri. Mithali 22 mstari wa 4. Mithali 22 mstari wa 4. Kumcha Mungu, kumcha Bwana ni utajiri.